Message ile ya Bwebwe kwa Chande ikamfanya Chande aone kazi imeisha, lakini bado kuna kazi nyingine ya kumweleza Bwebwe kuwa mzee wa kizungu amefariki. Akawa anafikiria atamueleza vipi. Chande akafikiria pia kuhusu kifo cha mzee Hamadi na mzee Lolo, kilikuwa ni kifo cha namna gani? Bwebwe amewaua wauaje? Chande akajiuliza, vipi kama yakitokea yaliyotokea kwa mzee wa kizungu? Yani vipi kama bibi Roshni atafariki, itakuwaje? Dili lake na Roshni litakuwepo? Chande akaona kuna haja ya kuwasiliana na Roshni ili ajue alipo na ajue kinachoendelea huko hospitali. Lakini kabla hajafanya hivyo, Chuki akamwambia Chande, hili lindo limeshaanza kunichanganya. Inaelekea kuna mambo mengi ya siri yanaendelea mpaka sasa. Bado najiuliza kuna nini kati ya Bibi Roshni na Mr. Landre, na kwa nini taarifa za kifo za Mr. Landre zimemshtua Bibi Roshni kiasi kile. Chande akamwambia, muda wote huu niliokaa kimya nilikuwa nalitafakari hilo. Ebu nakuja, ngoja niingie toilet mara moja. Chande akainuka na kuelekea chooni. Alipofika akasimama mlango wa kuingilia chooni, akatoa simu akampigia Roshni, kisha akaweka sikioni. Simu ikaita bila kupokelewa. Chande akajaribu kwa mara ya pili, ikawa hivyo hivyo, simu ikaita bila kupokelewa. Chande akasikia sauti ya Chuki ikiita, Chande, Chande, Chande. Chande akaweka simu mfukoni na kupiga hatua kuelekea kwenye kibanda chao cha walinzi. Wakati anakaribia kibandani, akamwona mwanamke mrembo aliyeenda hewani, mwenye shepu ya kike, mweusi, mwenye weusi wa kung'aa, akiwa amevaa mini skirt na koti lake la suti, amevaa miwani na ana wigi la nywele ndefu. Chande akapiga hatua kukaribia kibanda huku akijiuliza, nani tena huyu? Mbona mzuri hivi? Kabla hajafika, Chuki akamwambia, una mgeni wako. Chande kwa mshangao akauliza, mgeni wangu? Yule mrembo akamwambia, na kuomba kidogo tuzungumze. Chande alipomkaribia akaona mbona kama nishawahi kumuona sehemu. Yule mrembo akamwambia, na kuomba hapo nje kidogo tuongee. Chande akamuuliza yule mrembo, kwema? Yule mwanamke akamwambia, kwema, usijali, kuna jambo tunataka nikuulize. Basi Chande na yule mwanamke wakatoka nje kabisa ya jengo, wakasogea hatua kadhaa pembeni. Yule mwanamke akamwambia, kwa nini umeniongopea? Nimepata taarifa kuwa mzee wa kizungu amefariki. Chande kwa mshtuko akasema, Bwebwe. Yule mwanamke akasema, kuanzia sasa mimi sio Bwebwe, jina langu halisi naitwa Boke Godfrey Matiku. Sikia, kwa vyovyote mpango wangu wa pesa umeshakufa, kwa hiyo sitaki kuelewa. Wewe ndiye utakayenilipa pesa zangu, sababu uliniongopea kuwa upo na Mr. Landre wakati Mr. Landre alikuwa ameshafariki. Nimetumia nguvu, maarifa na muda mwingi sana kufanikisha kuwaua wale wazee. Malipo utakayolipwa na Wahindi tutagawana nusu kwa nusu. Kabla hajaendelea, Chande akamwambia, hiyo siyo shida, naweza kufanya hivyo. Tatizo ni kwamba bibi wa Kihindi naye alianguka ghafla baada ya kusikia taarifa za kifo cha Mr. Landre. Sasa kama naye atafariki, sijui itakuwaje. Bwebwe akamwambia, utajua utakapozinya pesa zangu. Siwezi kupoteza nguvu, maarifa na muda bure bure. Ungenieleza ukweli kama Mr. Landre amefariki, ningejua cha kufanya. Nakupa masaa 72, nataka pesa zangu, vinginevyo utaungana na kina mzee Hamad na Lolo. Kazi njema. Bwebwe akapiga hatua na kuondoka. Chande akabaki amesimama anamwangalia Bwebwe huku akiwa hana cha kuongea. Baada ya sekunde kadhaa, Chande kinyonge akatembea na kurudi kwenye kibanda chao akakaa. Chuki akamuuliza, ni nani yule? Chande akamwambia, naomba uniache kidogo, sipo sawa. Chuki akakaa kimya huku anamwangalia Chande. Chande akawa ameinamisha kichwa, anatafakari ataitolea wapi pesa ya kumpa Bwebwe kama bibi wa Kihindi atakuwa amefariki. Chande akajiambia, mbona niliona nimepata kazi itakayonitoa kimaisha, lakini inavyoelekea nimepata kazi itakayonitoa maisha.
Chande akaanza kujiambia, kazi hii ya ulinzi imenifanya nimetembea na wanawake wawili ambao kuna uwezekano mkubwa wameathirika, kwa hiyo na mimi nitakuwa nimeathirika. Lakini kazi hii imenifanya nishiriki mpango wa mauaji ya wale wazee. Kama Bibi Roshni atakuwa amefariki, nitakuwa nimeshiriki kuwaua wale wazee bila kufaidika na chochote, na nitakuwa nimejiingiza kwenye matatizo makubwa, sababu Bwebwe anataka pesa yake. Chande akajiambia, e Mungu, saidia huyu bibi asife. Ghafla wakasikia mlio wa gari usawa wa getini. Kuiangalia ni gari ya moja ya makampuni ya Mr. Landry. Chuki akabonyeza kitufe, geti likafunguka. Ile gari ikaingia na kwenda kupaki kwenye mlango wa kuingilia ndani ya jengo lenye apartments. Akashuka mke wa mzungu akiwa analia, huku ameshikiliwa upande wa kushoto na mwanamke mweusi wa Kiafrika na upande wa kulia ameshikiliwa na mwanamke wa kizungu. Wakaingia naye ndani huku wakimfariji asilie. Mlango wa mbele ukafunguliwa, akashuka tembo, na mlango mwingine wa mbele ulipofunguliwa akashuka dereva wa ile gari. Dereva naye akapiga hatua kuingia ndani alipoelekea mke wa mzungu na wale wanawake. Tembo akapiga hatua na kuelekea kwenye kibanda cha walinzi walipo Chande na Chuki. Alipofika, Chuki akamwambia, da, poleni sana. Tembo akamwambia, da, ndiyo maisha. Bibi Roshni naye amefariki, tumewaacha wanakabidhi mwili chumba cha kuhifadhia maiti. Chande akasimama kwa mshituko akasema, nini? Tembo akamwambia, ndiyo, Bibi Roshni amefariki, tena yeye amefia njiani, mpaka wanafika hospitali alikuwa ameshafariki. Chande akasema du. Chuki akasema hili ni pigo kubwa sana kwetu kama kampuni. Chande moyoni akajiambia, nimeisha, itakuwaje sijui. Tembo akaaga na kuwaambia kina Chande anaenda kupumzika ili asubuhi awahi kupokea lindo. Tembo akaondoka. Lindo la kina Chande likawa limetawaliwa na huzuni. Baada ya muda, Roshni akiwa na Wahindi wenzie wakarudi kutoka hospitali, huku Roshni akiwa analia kwa uchungu. Basi ukawa ni usiku wa huzuni pale lindoni na jengo zima, huzuni ya kuwapoteza wakazi wawili wa lile jengo ndani ya siku moja. Basi kesho yake misiba ile ikaendelea, huku taarifa ya vifo vya mzee Lolo na mzee Hamadi zikienea. Mipango ya mazishi ikafanyika na taratibu zikapangwa na kutangazwa. Mr. Landry akatakiwa kupelekwa kwao kwa ajili ya mazishi na Bibi Roshni akatakiwa kufanyiwa taratibu za mazishi ya kibaniani, yani kuchomwa. Familia ya Bibi Roshni ikalazimika kurudi kwa ajili ya mazishi. Kila mwanafamilia aliyekuwa nje ya nchi akarudi nchini kwa ajili ya mazishi, ambayo ni kushuhudia namna ya mwili wa bibi huyo wa Kihindi utakavyochomwa. Basi ratiba ikapangwa kwamba baada ya siku mbili mwili wa Mr. Landry utasafirishwa kupelekwa nchini kwao, na siku itakayofuata, yani siku ya tatu, mwili wa Bibi Roshni utachomwa. Kweli baada ya siku mbili asubuhi watu wakawa wamekusanyika katika ukumbi uliopo kwenye lile jengo lenye apartments kwa ajili ya kuaga mwili wa Mr. Landry tayari kwa kusafirishwa. Kwa siku zote mbili Chande alikuwa akihangaika kufanya jitihada za kuonana na mke wa mzungu na kuonana na Roshni bila mafanikio. Lakini pia kwa siku zote mbili Bwebwe amekuwa akimsumbua na kumwekea vitisho vikali kuwa asipomlipa pesa yake ataenda kuungana na kina mzee Lolo na Hamadi. Basi Chande akawa ni miongoni mwa waliohudhuria kwenye ukumbi ule kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Mr. Landry. Bwebwe naye alikuwa amehudhuria. Ukafika muda wa familia ya Mr. Landry kutoa neno la shukrani, neno ambalo litatolewa na mke wa Mr. Landry. Basi mke wa mzungu akasimama kwa ajili ya kuzungumza. Ukumbi wote ukawa kimya, kila mmoja kwa huzuni anamsikiliza mke wa mzungu. Mke wa mzungu huku akiwa analia kwa uchungu kwa lugha ya Kiingereza akasema, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na uwezo wa kusimama mbele ya ukumbi huu. Sina maneno mengi ya kusema. Nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa faraja mlionipa, lakini nawashukuru sana kwa kuja kwenu kuungana nami katika siku hii ngumu maishani mwangu. Nashukuru pia kwa ukarimu wenu watu wa nchi hii kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja. Asanteni sana. Kama ambavyo ukomo wa uhai wa mume wangu umefika, nadhani ndio ukomo wa mimi kuwepo nchi hii utakuwa umefika pia. Nawashukuru sana sana. Mungu awabariki. Mke wa mzungu akapiga hatua na kurudi kukaa. Basi ukafika muda wa kutoa heshima za mwisho. Watu wakaaga mwili wa Mr. Landre, na baada ya hapo mwili wa mzee wa kizungu ukasafirishwa. Pale ukumbini muda wote Chande alitafuta nafasi japo ya kuongea na mke wa mzungu, lakini hakufanikiwa. Baada ya mwili kusafirishwa, Bwebwe akamfuata Chande nyumbani kwao na kumwambia, masaa 72 yameisha, naomba pesa zangu. Chande akamwambia Bwebwe, mpaka sasa bado sijaongea na Roshni, na ubaya ni kwamba yule bibi amekufa, sijui itakuwaje. Bwebwe akamwambia, nasisitiza hilo halinihusu, nahitaji pesa zangu, nakupa masaa 72 mengine, baada ya hapo hutoniona tena nikikufuata. Bwebwe akaondoka. Siku iliyofuata mazishi ya Bibi Roshni yakawa yameandaliwa. Watu wengi wakahudhuria kwenye eneo ambalo baniani hutumia kuchoma miili ya wapendwa wao. Zoezi lile likakamilika na siku iliyofuata ikawa ni siku ya kusafirisha msiba kama ilivyo taratibu za baniani. Sehemu ya majivu ya mwili wa marehemu huchukuliwa na kupelekwa India. Basi familia nzima ya Bibi Roshni akiwemo Roshni wakasafiri kuelekea India. Chande alihangaika sana kumtafuta Roshni japo wazungumze kwa dakika chache, lakini jitihada zake hazikuzaa mafanikio. Masaa 72 Chande aliyopewa na Bwebwe yakawa yamebaki 48. Chande akawa yupo kazini, ameingia lindoni, lakini akili yake yote ikawa inatafakari atamlipa nini Bwebwe. Akawaza sana bila kupata majibu. Akawa akijiuliza au amuombe Chuki ushauri, lakini akaona bado itakuwa jambo la hatari. Chande akawaza usiku kucha bila kupata mwafaka. Asubuhi wakakabidhi lindo. Chande akarudi nyumbani. Alipofika akafungua mlango na kuingia ndani ya chumba chake. Alipoingia akashtuka kumkuta Bwebwe yupo kitandani amekaa. Bwebwe akamwambia Chande, usishtuke, nimekuja kuuliza umefikia wapi. Chande akamwambia, mpaka sasa sina mwelekeo, sijajua Roshni atarudi lini, nikuombe unipe muda zaidi, tusubiri kwa vyovyote. Baada ya kumaliza msiba Roshni atarudi tu, akirudi tutajua mbivu na mbichi, lakini kwa hali yangu ni ngumu kukulipa hiyo pesa. Bwebwe akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akatoa bangi mfukoni mwake akawasha, akawa anavuta. Chande akamwambia, kama una nyingine naomba, kichwa changu hakipo sawa. Bwebwe akatoa bangi nyingine akampa Chande. Chande naye akawasha ile bangi akawa anavuta. Bwebwe akamwambia Chande, uchunguzi wa vifo vya wale wazee unaendelea, lakini nina uhakika hawawezi kujua ni nini kilichowaua. Sikia, nimetumia nguvu, maarifa na muda mwingi sana kutekeleza yale mauaji. Nimejaribu kuwasiliana na mke wa mzungu kwa njia ya email. Leo asubuhi amenijibu, amenieleza wazi hawezi kugharamikia jambo ambalo halina faida tena kwake. Sasa tumaini lililobaki ni huyo binti wa Kihindi. Ikishindikana hapo, nasisitiza lazima nikuue. Chande akamwambia Bwebwe, naomba unipe muda. Bwebwe akamwambia, hapana, sina muda, nitakupa siku 2 kutoka sasa. Fanya mawasiliano na huyo binti ili tujue moja. Tafuta email yake au wasiliana naye kwa WhatsApp au angalia namna yoyote utakayotumia. Siwezi kukuongezea muda zaidi ya saa 72 nilizokupa na hizi siku 2. Baada ya siku 2, muda kama huu, nadhani itakuwa ndiyo siku yako ya mwisho kuishi duniani. Bwebwe akamaliza kuvuta bangi akainuka na kuondoka. Chande akabaki kimya Huku anavuta ile bangi, anajiuliza itakuwaje. Akajiuliza au atoroke akimbie, lakini akajiuliza atakimbilia wapi. Hakupata majibu. Chande akahangaika sana kutafuta namna ya mawasiliano ambayo ataweza kumpata Roshni. Akatafuta bila mafanikio. Muda aliopewa na Bwebwe ukawa umeisha. Chande akawa na hofu, sababu akawa anajua Bwebwe atamuua tu kama alivyomuahidi. Chande akaenda kazini kama kawaida, lakini kila alipokuwa anakaa hakuwa na amani, sababu alikuwa akihofia Bwebwe anaweza kumdhuru. Basi ikapita siku ya kwanza, hakuna kilichomdhuru. Siku ya pili, siku ya tatu, hofu ikaanza kupungua kichwani mwa Chande. Siku ya nne usiku, Chande akaingia kazini kama kawaida. Chuki alikuwa ameshafika. Basi wakakaa kwenye kibanda chao cha walinzi kama wanavyokaa siku zote. Ilipofika majira ya saa 6:30 usiku, wakasikia mlio wa gari getini. Kuiangalia ni gari la polisi. Chande akashtuka. Polisi wakaamuru wafunguliwe mlango. Chuki akabonyeza kitufe cha kufungua geti. Polisi wakaingiza gari, wakaingia. Wakamwambia Chande, upo chini ya ulinzi, unahitajika kituoni kwa ajili ya mahojiano. Kwa hofu, Chande akauliza mahojiano gani tena? Akaambiwa utakwenda kufahamu kituoni. Basi polisi wakaondoka na Chande. Walipofika kituoni, Chande akapewa karatasi, akaambiwa aandike maelezo kuhusu namna alivyowafahamu Mzee Lolo na Mzee Hamadi na jinsi alivyoachana nao kwa mara ya mwisho. Chande akafanya hivyo. Baada ya hapo wakamchukua na kumweka lock up. Chande akakaa ndani kwa muda wa siku 14 bila kuwa na mtu yoyote wa kumshughulikia atoke. Siku ya 15 Chande akiwa ndani, akiwa amekwisha kata tamaa, akasikia majina yake matatu yanaitwa, akaitika. Akaja askari mmoja akamtoa na kumpeleka kwenye chumba ambacho Chande alikuwa amepewa kiti amekaa, akaachwa akiwa amekaa peke yake. Baada ya muda ukafunguliwa mlango, akaingia Chuki. Chuki akasimama mbele ya Chande akamwambia pole sana. Chande akajibu asante, vipi, imekuwaje umekuja kunitembelea? Chuki akamwambia nimetumwa kuja kushughulikia swala lako na nihakikishe kwa gharama yoyote ile unatoka. Chande kwa shauku akauliza na nani? Chuki akamwambia nimetumwa na watu wawili tofauti. Nimetumwa na yule dada aliyekuja usiku pale Lindoni, akaomba muongee, ukatoka kuongea naye nje ya jengo. Chande akasema kuuliza Bwebwe? Chuki akamwambia hapana, ameniambia anaitwa Boke Godfrey Matiku. Chande akamwambia ndiye huyo huyo, na mwingine ni nani? Chuki akamwambia mwingine ni meneja mkuu wa kampuni yetu. Chande akamwambia Chuki, haiwezekani Bwebwe atake kunitoa, anataka kuniua huyo. Chuki akamwambia kwa nini akuue? Sidhani, sababu amesema ametumwa, sababu amesema na yeye ametumwa, ameambiwa ahakikishe unatoka leo, sababu aliyemtuma anawasili leo na amesisitiza uwepo kwenye kumpokea airport. Chande akajiuliza atakuwa nani huyo, au Bwebwe ameamua kuweka mtego. Chande akamwambia Chuki, sikia, nahitaji kweli kutoka humu ndani, lakini sina imani na huyo aliyekwambia anaitwa Boke. Nadhani anataka kutimiza malengo yake ya kuniua. Sikia, nishughulikie nitoke, lakini nina ombi. Nitaomba nitakapotoka twende nyumbani kwako, na baada ya kutoka nitaomba usimueleze yule Boke kama nimetoka, na wala asijue nilipo, na kuomba sana. Chuki akamwambia sawa, lakini meneja lazima tumueleze kuwa umeshatoka. Chande akamwambia kama italazimu sawa, lakini ikiwezekana hata yeye usimueleze. Chuki akamuuliza kwani nini kinaendelea? Mbona kama kuna kitu unanificha? Chande akamwambia nitakueleza kila kitu tukishafika nyumbani kwako. Chuki akamwambia sawa, acha nimalizane na polisi. Basi Chuki akatoka nje ya kile chumba.
Na baada ya muda Chande akatolewa. Walipotoka moja kwa moja wakaelekea nyumbani kwa Chuki. Chuki anaishi kwenye chumba kimoja alichopanga. Chande akaingia na Chuki mule ndani katika chumba kile ambacho Chuki anaishi. Chuki akamwambia Chande, haya, naomba unieleze kinachoendelea. Siwezi kukuweka hapa kwangu bila kujua kinachoendelea. Chande akamwambia sawa, na kueleza, lakini naomba iwe siri yako, usimweleze mtu yoyote yule. Kabla Chande hajaongea chochote, ikaingia simu ya meneja kwenye simu ya Chuki. Chuki akapokea. Meneja akauliza, vipi, umefanikiwa? Chuki akamwambia ndiyo, lakini bado kuna vitu naweka sawa, nitakujulisha. Chuki akakata simu, kisha akamwambia Chande, meneja huyu anauliza kama umeshatoka. Ehe, endelea, nieleze nini kinaendelea. Chande akamwambia mimi na Bwebwe. Kabla hajaendelea, mlango wa chumba cha Chuki ukagongwa. Chande akauliza nani huyo? Chuki akamwambia usiwe na hofu, hakuna anayepajua hapa, itakuwa ni mgeni wangu. Chuki akapiga hatua akafungua mlango. Chande hakuamini kumuona Bwebwe anaingia ndani ya chumba cha Chuki. Bwebwe akamwambia Chande, acha uoga, nilijua ukitoka utanikimbia, ndiyo maana nikamtrack huyu Chuki ili niweze kujua utakapokimbilia. Usiogope, mke wa mzee wa kizungu amewasili muda huu na anataka kuonana na wewe. Yeye ndiye aliyenituma nihakikishe unatoka polisi baada ya kumjulisha kuwa umekamatwa. Nisingeweza kuja kukushughulikia, unajua ni kwa nini? Nikaamua kumtuma Chuki aje. Kabla Bwebwe hajaendelea, ghafla simu ya Chuki ikaita. Kuangalia ni meneja. Chuki akamwambia Chande, meneja huyu. Chande akamwambia pokea, weka loudspeaker tumsikie anasemaje. Chuki akapokea na kuweka loudspeaker. Meneja akasikika akimwambia Chuki, hakikisha unamalizana nao haraka, Roshni ameshawasili na anataka kuonana na Chande muda huu. Yeye ndiye aliyenipa kazi ya kuhakikisha namtoa Chande polisi baada ya kumjulisha kuwa amekamatwa. Wote wakabaki kimya kama wamepigwa na butwaa. Chuki akajibu sawa na kujulisha muda sio mrefu, kisha akakata simu. Bwebwe akamwambia Chande, sikia, mke wa mzungu niachie mimi na mudu, najua nitaongea naye vipi. Wewe nenda kwa Roshni kamsikilize. Basi Chande na Chuki wakaelekea ofisini. Walipofika, meneja akamwambia Chande, dereva atakupeleka hotelini alipofikia Roshni. Amesisitiza anahitaji kuonana na wewe sasa hivi. Basi Chande akapelekwa na gari ya ofisi mpaka kwenye hoteli ya kifahari aliyofikia Roshni. Akapewa maelekezo moja kwa moja mpaka kwenye chumba alichopo Roshni, ambacho Roshni yupo. Chande alipofika akabisha hodi, akasikia sauti ya Roshni ikijibu ingia. Chande akafungua mlango na kuingia. Alipoingia akamkuta Roshni amekaa kwenye kiti anavuta bangi huku anaangalia bahari. Roshni akamwambia Chande, karibu. Roshni akamwambia Chande, karibu na hongera kwa kazi uliyoifanya, japo uliifanya nje ya muda. Nilikuahidi vitu vingi sana, lakini kutokana na kuifanya kazi nje ya muda utapata vile tu nilivyokuahidi mimi kama mimi. Vingine kutoka kwa ndugu zangu huwezi kuvipata, sababu bibi ameshafariki. Nitakupa pesa kama nilivyokuahidi na nitakupa penzi pia. Roshni akamgeukia Chande akamwambia, nitaanza kukupa penzi halafu zitafuata pesa. Nitakupa penzi leo hii, lakini nafahamu hunijui wala sikujui. Hakuna anayemjua mwenzie vizuri, tumejuana lindoni. Roshni akafungua handbag yake iliyokuwa mezani, akatoa kipimo kidogo cha kupimia ukimwi, akamwambia Chande, nipe mkono wako nikupime afya yako, nataka tukila raha tule raha inavyostahili. Chande akamwambia hapana, sipo tayari kupima. Akainuka na kutaka kutoka nje kuondoka. Roshni akamwambia Chande, subiri, usiondoke. Chande akasimama. Roshni akamuuliza, kwa nini haupo tayari kupima? Chande akamwambia basi tu, Mimi naomba unipe pesa tu. Kuhusu penzi, asante sana kwa kutimiza ulichoniahidi, lakini sitoweza kupima. Chande akapiga hatua na kutoka nje ya kile chumba kuondoka. Basi Chande akawa anatembea kwenye kordo ya ile hoteli ya kifahari. Hatua kadhaa mbele, Chande akasikia jina lake linatajwa. Akashtuka kuinua sura yake, akamuona mke wa mzungu akiwa na Bwebwe wakitembea kwenye ile kordo, huku Bwebwe akiwa anasukuma mabegi ya mke wa mzungu wakielekea anapotoka yeye. Mke wa mzungu akamkimbilia Chande na kumkumbatia, kisha akamwambia, nashukuru kwa mlichokifanya, japo mlifanya nje ya muda. Nimerudi hapa nchini rasmi, na safari hii nimerudi nikiwa single. Nadhani wewe ndiye utakayenihudumia huduma zangu za kimwili. Boke amenieleza kila kitu kuhusu Roshni. Mimi sina shida, kuwa huru na maisha yako. Nitakulipa pesa zako nilizokuahidi, lakini nitakuomba nitakapohitaji huduma yako ya kimwili, tafadhali nisiikose. Chande akamwambia, asante sana, lakini nadhani kwa sasa ninachohitaji ni pesa tu. Mambo ya huduma za kimwili tuachane nayo. Bwebwe utanijulisha utaratibu wa kupata hiyo pesa. Chande akapiga hatua na kuondoka. Mke wa mzungu akamuita mara kadhaa, lakini Chande hakujibu chochote, akaondoka. Alipoondoka moja kwa moja akaenda nyumbani kwa Chuki. Alipofika akamwambia Chuki, sina hamu ya kurudi nyumbani kwetu, namfikiria bibi yangu, kuna mengi natakiwa nimweleze na sijui nitaanzia wapi kumweleza. Kazi ya ulinzi imenifanya nimefanikiwa na kila kitu ndani ya muda mfupi sana, lakini imenifanya nimefeli na kila kitu kwa kutembea na mke wa mzungu. Chuki akamwambia, kumbe umetembea naye, nilijua tu. Chande kwa mshtuko akamuuliza, ulijuaje? Chuki akamwambia, nilipokuona kwa mara ya kwanza nilivutiwa sana na wewe, lakini nilipoona namna mke wa mzungu alivyokuchangamkia baada ya kukuona kwenye lifti, nikapata wivu, nikaamua kwa makusudi kukuongopea kuwa inasemekana mke wa mzungu ameathirika, ili nijue kama umetembea naye au la. Chande bila kupoteza muda akamwambia Chuki, nakuja. Akaondoka haraka na kurudi hotelini chumbani kwa Roshni. Chande alipofika akamwambia Roshni, akapima mkono huu, naomba unipime. Chande akapima, akakutwa hana maambukizi, akapewa alichoahidiwa na Roshni, akapewa inavyostahili. Chande akajiwekea historia ya kulionja penzi la binti wa Kihindi. Alipomaliza akapewa taratibu za kuipata pesa yake. Baada ya hapo, Chande akawasiliana na mke wa mzungu, akaenda katika chumba alichofikia mke wa mzungu ndani ya ile ile hoteli ya kifahari. Alipofika akamwambia mke wa mzungu, huduma za kimwili utazipata kila utakapozihitaji. Sikutaka Boke ajue kama tutakuwa na mahusiano ya namna hiyo. Mke wa mzungu akamwambia Chande, sawa, nashukuru sana, maelekezo yote ya malipo yako wasiliana na Boke, nimeshampa kama ulivyotaka. Basi Chande akawasiliana na Bwebwe. Bwebwe naye akamuelekeza Chande chumba alichopo ndani ya ile ile hoteli ya kifahari. Chande akaenda. Alipofika Bwebwe akamwambia, tayari nimeshaanza kuzila raha za pesa niliyoipata kutoka kwa mke wa mzungu. Cheki yako ninayo mimi, lakini nikuombe jambo, naomba uninyooshe kiuno kwanza, halafu ndiyo nikupe cheki yako. Chande akamwambia, hilo sio tatizo, lakini sio kwa leo. Nimetoka kupata penzi la binti wa Kihindi, hapa nilipo nipo hoi, naomba unipatie cheki yangu. Bwebwe akamwambia Chande, sawa tajiri mpya, ila tambua huduma zangu za kimwili utakuwa unanipa. Chande akamtania Bwebwe kwa kumwambia, ungeniua je, ungepata wapi raha hizo? Wote wakacheka. Bwebwe akampa Chande cheki yake. Chande akapata fedha zake kutoka kwa Roshni na kutoka kwa mke wa kizungu. Akawa tajiri mkubwa, akaenda kupanga apartment kwenye jengo moja na Roshni na mke wa mzungu, jengo ambalo alikuwa akililinda. Basi Chande akiwa anakula raha zake kwa kufurahia utajiri wake, akawa anatembea na Bwebwe, anatembea na Roshni na anatembea na mke wa mzungu. Lakini baadaye pia alitimiza lengo la Chuki la kuvutiwa naye alivyomuona kwa mara ya kwanza kwa kutembea naye. Akawa anatembea na wote wanne, Roshni, Bwebwe, mke wa mzungu na Chuki. Wivu ukaanza kuwatafuna wanawake hawa wanne. Unajua kilichotokea? Asante sana kwa kuifuatilia Lindoni. Tutakutana kwenye Lindoni Season 2 siku za mbeleni, pengine ukajua nini kilitokea. Shukran. MwambaFix.